Leo manabii wengi wanakunywa pombe, mitume wengi wanakunywa pombe, tena ni wazinzi namba moja. Wake za watu wanafagia kama kifyagio.
Kweli.
Wasimuone binti mweupe kanisani, udende unaanza kumtoka huko madhabahuni. Je, manabii nyie, mitume nyie, mimi nawaambia posho yenu imeandaliwa mbinguni. Mimi nawaambia posho yenu imeandaliwa mbinguni, tena imeandaliwa vizuri. Mnakula kondoo, hata Nei wa mitego mimba mnakula kondoo. Sikiliza niwaambie wanangu, hauwezi kuhubiri mafundisho kama ya wewe, kama mimi mwenyewe nakula kondoo.
Ndio.
Siwezi kuhubiri mafundisho kama haya kama mimi mwenyewe ninachakachua neno.
Waliwezekana.
Ninanyoosha namna hii kamba kwa sababu mimi mwenyewe niko sahihi. Ninataka niwaambie kile unachopima lazima utapimiwa.
Kabisa.
Nasema kile unachopima lazima upimiwe. Lakini Biblia inaniambia mimi, inaniambia tena kile kipimo cha kujaa na kusukwasukwa na kumwagika. Kama sikiliza nikwambie mtu wa Mungu, watu wanaozidi duniani kwa kuua watu, watu wanaozidi kuua watu duniani ni watu hao hapo ninaokutamkia. Watu wanaoua watu maelfu na maelfu duniani leo ni manabii, mitume na watu mchungaji na maaskofu. Kwa sababu unaweza usishike panga ukakata mtu, unaweza usishike shoka ukakata mtu, lakini yale mahubiri unayohubiri yanaua maelfu na maelfu ya watu. Kila unachokifanya kinaweza kuua maelfu na mamilioni na mabilioni ya watu, wakafa wasiokoke, wakaenda motoni. Lakini unaweza ukahubiri neno la kweli likaokoa hilo hilo neno likaokoa maelfu na maelfu na mabilioni ya watu. Ndio nasema hivi, mimi kama Pastor Nyundo nimesimama kwenye zamu yangu, manabii wengi watakuwa kuni za kukokea watu kule kuzimu. Mitume wengi watakuwa ni watu wa kukokea watu kule kuzimu. Baada ya kuni, wao watakuwa kuni. Mitume, manabii, mitume, maaskofu, wachungaji. Leo wachungaji wengi na maaskofu wengi wana skendo za uzinzi. Huwezi kuhubiri injili kama inayohubiri mimi kama mimi mwenyewe nakula kondoo ndani ya kanisa. Mungu anakuleta kondoo uwalee na kuwafundisha, unawageukia. Unawageukia. Tutadaiwa kwa Bwana. Nataka nikuambie, ukiponya ndoa umeponya dunia. Ukiponya ndoa umeponya taifa.
Amina.
Ukiponya ndoa umeponya mkoa. Ongeza makofi na vigelegele. Sijui unanielewa.
Amina.
Hapo wengine hapo usiku wanatamani hata kunimeza.
Hapana.
Hayawezekana sio wewe huko manabii na mitume wanatamani huyu jamaa tumfanyaje? Haleluya.
Amina.
Yaani ndio ukweli. Unajua hawa watu wachache duniani. Ndivyo ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu wachache duniani. Kupaka mafuta sehemu ya siri za wanawake, kunyoa sehemu za siri. Kwa nini tusiseme? Kila unachopima lazima utapimiwa.
Utapimiwa.
Pia wale wanaofanyiwa ni wanandoa, si wanandoa jamani?
Wanandoa.
Jamani, wale wanaofanyiwa yale mambo ni wanandoa, si wanandoa?
Wanandoa.
Ndoa zinazovunjwa hazivunjwi na hao mitume na manabii.
Zinavunja.
Wanapaka mafuta, wanapaka vyote. Wanakuuzia vitambaa vya upako, wanakuuzia vyote. Wanakuuzia mchanga wa upako, wanakuuzia vyote. Wamepanda wenzetu wa dau la juu, wanauza ni maombi. Mimi sijawahi kuona Biblia nzima hiyo. Wewe mwenzangu umewahi kuona wanapo Biblia Yesu anauza maombi?
Hamna.
Umewahi kuona?
Hapana.
Sasa ndoa ipo kwenye hatari, inayumba kama merikebu leo, lakini Waliosalia kupona watapona katika jina la Yesu. Mungu aliyowakusudia wapone wanandoa watapona katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Biblia inasema Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Maana Mungu akamletea mwanamke huyu, Pastor Nyundo akamletea mwanamke. Mwanzilishi wa ndoa ni Mungu. Wale wanaandika, mwanzilishi wa ndoa ni Mungu, na ndiye aliyeumba mwanadamu wa kwanza, jina lake Adamu, jina lake Adamu. Na Mungu akaona si vema, akampa Adamu, akampa Hawa kama zawadi, kama mke, kama msaidizi, ili amsaidie. Mungu sio mjinga. Mungu sio mjinga, hata akamuumba mwanaume na mwanamke. Basi kama Mungu, kuna wanadamu leo wanataka Mungu afuate akili zao, ndio unakuta wanaona wanaume kwa wanaume na wanawake kwa Ndio Mungu akamwambia huyu atakuwa mwanamke, lakini na huyu mwanaume.
Wanawake.
Wewe mwanamke ni msaidizi wa mume wako. Mshike rafiki yako mwambie wewe ni msaidizi wa mume wako.
Wewe ni msaidizi wa mume wako. Amina.
Wewe ni msaidizi.
Wewe ni msaidizi.
Jua hivyo. Umepewa hilo jukumu na Mungu, sio na mwanadamu, wala sio na ukoo wako, wala sio na mila na desturi. Wanaposema nenda ukamtumikie mume wako, maanake wamesoma kwenye Biblia. Ukawe mke mwema, wamesoma kwenye Biblia.
Amina.
Ukawe mke mwema. Kuna wanawake wengi leo wamesababisha ndoa zao ziwe za moto baada ya kuwa ndoa za baridi, zimekuwa za joto.
Amina.